Mheshimiwa Rhoda Kunchela.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na maswali mawili ya nyongeza. Wachimbaji wadogo wadogo katika taifa hili wamekuwa ndio wagunduzi wa kwanza wa maeneo ya machimbo, hususan katika mikoa. Lakini kutokana na ukiritimba unaoendelea kwa baadhi ya matajiri, especially katika mkoa wa Katavi, wamekuwa wanapora maeneo ya wananchi baada ya kugundua kwamba kuna madini, wanawapora, lakini wanakwenda kufanya mazingira ya rushwa kwenye ofisi za madini, wanahakikisha wanapata leseni za uchimbaji, na huku wakiwaacha wachimbaji hawa wakiendelea kutapatapa na kukosa maeneo ya kuweza kuchimba. Nini sasa serikali ifanye ili kuhakikisha inatatua janga hili ambalo linaleta umaskini mkubwa kwa wananchi wa mkoa wa Katavi? Swali la pili, mkononi hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, nina malalamiko ya wachimbaji wadogo wadogo ambao wameajiriwa sasa kwenye haya machimbo. Wamekuwa wanasainishwa mikataba ambayo ni feki, wananyanyaswa, na wanapokuwa wanadai mafao yao au wanadai mishahara yao wamekuwa wakifukuzwa na kupigwa, wengine na kufunguliwa mashtaka. Migodi hiyo iko katika kata za Ibindi, Isulamilomo, Magula, Kasakalawe pamoja na Society ambayo katika kata ya Magamba. Niambie Mheshimiwa Waziri, ni lini utakuja sasa kuwasikiliza wachimbaji hawa wadogo na kero na unyanyasaji ambao wanafanyiwa katika migodi hii ambayo nimeitaja?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo ya nyongeza.
Kwa niaba ya Waziri wa Madini naomba nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Rhoda Kunchela, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Kwanza kabisa nimhakikishie katika swali la pili kwamba niko tayari kuja Katavi, kuja kutembelea na kusikiliza kero za wachimbaji wadogo, na tumekuwa tukifanya hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, na nilikwenda Katavi, lakini vile vile niko tayari kwenda tena kama kweli kuna specific issue ambayo tunaweza kwenda kuitatua na kusikiliza na kuweza kuitatua. Lakini vile vile labda nimueleze tu Mheshimiwa Mwenyekiti, nimueleze Mheshimiwa mbunge kwamba kama kuna matatizo ya waajiriwa, kwa sababu kwenye wachimbaji wadogo kuna waliojiajiri na walioajiriwa. Kama kuna matatizo ya walioajiriwa na migodi, tunaomba hizo taarifa mtuletee. Yeyote aliyeajiri na ananyanyasa wafanyakazi, sisi kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu ambayo inashughulika na masuala ya ajira, ambao wanashikilia sheria ya kazi, tuko nao kushirikiana nao kuhakikisha kwamba tunatatua kero za wafanyakazi. Lakini katika swali lako la msingi Mheshimiwa mbunge, umeuliza katika masuala ya ushirika. Ni kweli kuna vikundi vya ushirika, acha ushirika wa mazao, ushirika wa madini. Tumewapa watu leseni mbalimbali kuchimba kwa ushirika, lakini unakuta wale wafanyakazi wanaochimba au wanachama wa vikundi vile wananyanyaswa na viongozi wa vikundi hivyo. Tunaomba kutoa wito na tunatoa onyo kwa wale ambao ni viongozi wa vikundi wanawanyanyasa wenzao, waache mtindo huo mara moja, kwa sababu sasa hivi tunawashughulikia na hatusiti kuwanyang'anya leseni vikundi ambavyo havifanyi mikutano ya mwaka, havitoi taarifa mapato na matumizi. Tuko tayari kuvifuta na kuwapa watu wengine kuchimba. Lakini mheshimiwa, vile vile mwenyekiti, katika alipozungumza mheshimiwa mbunge kwamba wachimbaji wadogo ndio wagunduzi wakubwa wa machimbo, nikubaliane na yeye. Kuna baadhi ya maeneo wachimbaji wadogo kweli unakuta ndio wamevumbua uchimbaji na wamekuwa wakinyanyasika. Sasa hivi mtindo huu tumeukomesha. Lakini vile vile kuna maeneo mengine watafiti wanakuwa wanagundua, wanapofanya kazi zao za utafiti, wachimbaji wadogo wanavamia maeneo yale kwa sababu wanaona kwamba kuna hali na dalili ya uchimbaji. Kwa hiyo kunakuwa ni maeneo ambayo unaweza kukuta wachimbaji wadogo wametangulia au watafiti wametangulia. Sisi kama Wizara ya Madini kushirikiana na Tume ya Madini tunayangalia hayo na tunatatua kero mbalimbali zinazotokana na migogoro hiyo.
Mheshimiwa Hussein, Mheshimiwa Esther, Mheshimiwa Silinde.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa kwenye migodi yetu kuna watu ambao wamejiajiri kwa ajili ya kugonga kokoto zile zinazodhaniwa zina dhahabu, vibarua hawa wamekuwa wakilazimishwa kununua vitambulisho vya ujasiriamali, na jana kumetokea sintofahamu kuhusu hao vibarua na mtendaji wa kata ya Nyugwa na kusababisha wale vibarua kuondoka kwenye maeneo yao ya kazi kwa kulazimishwa kununua vile vitambulisho. Je, waziri, Uko tayari kumwambia mtendaji huyo aahirishe hilo zoezi, kwa sababu hawa wanajiajiri wao kwa kugonga gonga kokoto kwa mchana kutwa shilingi 2000? Leo naenda kumlazimisha mgongaji kokoto huyu kitambulisho cha 20,000. Je, waziri uko tayari kusitisha hilo zoezi?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Madini naomba nimjibu Mheshimiwa mbunge Hussein Kasu kama ifuatavyo. Ni kweli kuna mgogoro mkubwa ambao pengine ni kutokutambua au kutokuelewa. Tunasema tamko la Mheshimiwa Rais amesema wajasiriamali wote walipe 20,000 ambao hawazidi shilingi milioni 4 kwa mwaka, yani mapato yao. Hilo ni tamko na tayari utekelezaji umeanza. Sasa katika masuala ya uchimbaji wa madini, kuna kodi za upande wa uchimbaji wa madini ambazo kweli tunazitoza. Mtu anapopata dhahabu kwa mfano analipa 6% mrabaha, analipa 1% kwa ajili ya clearance. Hizo kodi zinaeleweka, lakini hao ni wachimbaji ambao tunawatambua. Kwa wale wachimbaji wadogo maeneo mengi madisi wamekuwa wakienda kule na kuhakikisha kwamba wale kwa sababu wanatambulika na wenyewe kama wajasiriamali waliojiajiri. Ni mshauri tu Mheshimiwa mbunge kwamba ukichukua 20,000 ukaigawanya kwa siku 365 ni shilingi 54 tu kwa siku. Haiwezekani mtu anafanya biashara asilipe chochote kabisa, kwa sababu ile biashara ambayo inaishia huko tu. Tunayemchaji kodi kwenye upande wa migodi ni yule ambaye anapata dhahabu. Hawa wengine tunawapata vipi? Kwa hiyo wapewe vile vitambulisho kwanza, tuwafahamu, lakini cha pili na wao wachangie kidogo pato la taifa kwa kulipa shilingi 54 kwa siku ambayo ni sawasawa na shilingi 20,000 kwa mwaka mzima. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Esther, Mheshimiwa Silinde, alafu Mheshimiwa Kirusa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mji wa Tarime tuna migodi midogo ya Buguti na Kibaga. Tumekuwa tukishuhudia migogoro kwa wachimbaji wadogo kwenye mgodi wa Kibaga. Na mgodi ule wa Kibaga leseni yake iko na Barrick kwa muda mrefu, na nimeshawahi kuuliza hapa, serikali ikasema kwamba ina revoke ule mkataba leseni ya Barrick. Na kwa sababu leo naibu waziri umekiri kwamba zile leseni zote ambazo hazifanyiwi kazi mtaenda kuzifuta na kuwapa wachimbaji wadogo, ningetaka kujua specifically kwa wachimbaji wadogo wadogo wale wa Kibaga, ni lini sasa ile leseni itaondolewa kwa Barrick ili waweze kupewa wachimbaji wadogo wadogo wa Kibaga waweze kufanya kazi zao kwa ufasaha zaidi na bila kubugudhiwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Madini naomba nijibu swali la Mheshimiwa dadangu Esther Matiko mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba tumekwisha kutoa tamko kwa leseni zote ambazo hazifanyiwi kazi na hasa ambazo ziko kwenye utafiti na hazifanyiwi kazi zirejeshwe, zirudishwe na sisi tuweze kutafuta namna ya kuwagawia wachimbaji wadogo na tunawagawia katika vikundi. Mheshimiwa mbunge ameniuliza swali hilo lakini hakunipa specific namba ipi. Naomba tu nichukue swala hili tuone ni leseni ipi, aidha ni ya uchimbaji au ni leseni ya utafiti. Ni kama leseni ni ya utafiti na haifanyiwi kazi, sisi tutazirudisha, lakini nimhakikishie tu kwamba kuna leseni 4 ambazo zilisharudishwa na watu wa Barrick maeneo hayo na wameshaturudishia sisi na washaandika barua. Tutaangalia namna ya kuangalia kuwagawia wachimbaji wadogo. Nakushukuru sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Silinde, swali fupi la nyongeza, baadaye Mheshimiwa Kirusa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya kero kubwa ya wachimbaji wadogo ilikuwa ni ile sheria ambayo tulipitisha hapa bungeni ya kodi ya zuio ya 5% kwa madini ambayo kwa bei ya kuuzia madini kwa wachimbaji wadogo. Lakini bunge lako tukufu mwaka huu mwezi wa pili tulibadilisha hiyo sheria na kuondoa hilo zuio. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kujua utekelezaji baada ya kuondoa hiyo sheria umefikia wapi, kwa sababu ile sheria ilikuwa inapelekea madini mengi kutoroshwa nje ya nchi. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Doto Biteko, majibu ya swali hilo la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Silinde la nyongeza. Ni kweli kama alivyosema, tumekuwa tukipata malalamiko ya baadhi ya watu hasa maeneo ya Arusha na mikoa mingine kwamba pamoja na kwamba withholding tax na VAT zimefutwa kwa mujibu wa sheria, wako watu wanaendelea kuzitoza. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa wito na kutoa maelekezo rasmi kwa watu wote wanaohusika kwenye utozaji wa kodi na tozo mbalimbali kwenye sekta ya madini. Kodi ambazo zimefutwa na bunge hili, hakuna mtu mwingine yoyote wa aina yoyote anaruhusiwa kutoza hizo kodi.
Na ninasema hili na iwe marufuku kwa mtu yoyote, na tutakapopata taarifa tena kwa mtu ambaye anaendelea kutoza hizo kodi, hatua kali zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Tunamalizia swali hilo na Mheshimiwa Kiruswa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kuniona ukanipa nafasi hii niulize swala dogo la nyongeza kuhusu madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi katika wilaya ya Longido tuna madini aina ya rubi na kuna mgodi wa miaka mingi unaoitwa Mundarara Ruby Mine. Na sasa hivi wachimbaji wadogo wadogo wameibuka, wametokeza baada ya kujua madini haya yana thamani, na ninaamini serikali itakuja kuwajengea uwezo. Lakini swali langu ni kwamba huu mgodi ambao ulianzishwa tangu kabla ya uhuru ni wa nani? Na kama ni wa serikali, serikali inafaidikaje na huu mgodi, na ni asilimia ngapi kama kuna ownership ya joint venture na mwekezaji?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Gashaza gashaza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Madini naomba nijibu swali la Mheshimiwa Kiruso, mbunge wa Longido kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa pale Mundara kulikuwa kuna mgodi ambao ni mgodi wa uchimbaji wa rubi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgodi ule kabla miaka ya 60 ni kwamba mgodi ule ulikuwa ni mali ya serikali, na sisi tumeweza kufuatilia na tuliunda tume, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhakikisha kwamba kuona ni namna gani mgodi ule uliweza kuporwa. Mimi nipende tu kusema kwamba tumelifuatilia na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba mgodi ule unamilikiwa sehemu na serikali na kuna kampuni nyingine ambayo iko na miliki, lakini mgodi ule mpaka sasa hivi 50% ziko katika tunaumiliki sisi, yani Wizara ya Madini kupitia shirika la madini, yani la STAMICO. Kwa hiyo nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba mgodi huu ulikuwa na mikiki mingi ambapo tumetuma tume ya watu maalum wafuatilie, watushauri, tuone namna gani ya mgodi ule kurudisha serikalini au kutafuta namna ya kuweza kuungana na mchimbaji mwingine au mwekezaji mwingine na serikali iweze kupata mapato yake kupitia shirika la madini la STAMICO.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.